Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo all the way from Wasafi, hapa tunamzungumzia bidada Zuchu bana, kuwashangaza watu wengi sana na kuzungumza kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kushare majibu ya kipimo chake cha afya na baadhi ya mashabiki zake. Hii ni baada ya kuenea kwa taarifa kwa mitandao ya kijamii kwamba yeye na Diamond bana wameachana. Na ikumbuke kwamba siku ya jana bwana mzee Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram aliachia caption ambayo imeonekana kwamba kama vile wana utofauti hivi na Zuchu, kwa kufika mbali zaidi Diamond kuzungumza kusema kwamba kwa sasa hivi yeye na Zuchu hawana mahusiano, na kufika mbali zaidi kusema ya kwamba yale yote ambayo amekuwa akiyaona kwa mitandao ya kijamii hawa mashabiki zao ya kwamba yeye na Zuchu walikuwa katika mahusiano, ifahamike ya kwamba walikuwa wanaigiza. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza Diamond ya kwamba walikuwa wanaigiza, yeye na Zuchu hawana mahusiano, kiukweli imezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii na watu wamezungumza mambo mengi sana kusema kwamba kumbe ndo maana kipindi fulani hivi Zuchu aliamua kufuta picha zote pamoja na video clip ambazo alisha kupiga na mzee Diamond huko Instagram. Sasa hiki ndicho ambacho kimewafunua watu kusema kwamba kumbe bwana kuna ukweli hapa unaoendelea baina ya Diamond na Zuchu ya kwamba wameachana. Ndio maana hata Diamond alipoachia ngoma yake ijulikana kwa jina la Komasava Video Remix bwana, Zuchu hakuipromote hii video ya mzee Diamond, lakini pia Zuchu hakuzungumza chochote baada ya kuachiliwa kwa hii video ya mzee Diamond, licha kuwa watu wengi wa karibu ambao wamekuwa wakimsupport Diamond wamekuwa wakifanyia promotion nyimbo ikiwemo mzee mzima Baba Levo ambaye ni chawa wa mzee mzima Diamond na watu wengine wengi sana ambao ni wapo karibu na Diamond, kwa kwamba wafanyakazi wa Diamond au amini walimpromote mzee mzima Diamond, lakini Zuchu alikuwa kimya tu. Sasa masikio na vichwa vya watu ndio vilifunguka baada ya kauli ambayo alizungumza Diamond kwamba yeye na Zuchu wapo katika masuala ya kuigiza tu, kama kwamba hawakuwahi kuwa na mahusiano. Sasa baadhi ya mashabiki wameamini hiki ambacho amekizungumza Diamond kusema kwamba ni kweli Diamond na Zuchu huenda kalaba ameachana, lakini baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa ni watu ambao hawaamini hiki ambacho amekizungumza Diamond, amezungumza kusema kwamba Diamond na Zuchu bwana amekuwa wakiwafanya watu maboya, kwa maana kwamba wamekuwa wakitengeneza tu hizi trending, wamekuwa wakitengeneza hizi rumors kwa mitandao ya kijamii ili waweze kujipatia umaarufu, lakini pia wametengeneza haya mambo ili waweze kujipatia kipato, kwa maana kwamba kila ambacho anakifanya kuhusiana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya bwana yamekuwa akiwaingizia pesa nyingi sana. Kwa hiyo Zuchu na Diamond bwana hawana mahusiano yoyote, ila wamekuwa wakitengeneza tu haya mazingira ili waweze kumake attention kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea kumuhusu Zuchu na mzee mzima Diamond baada ya Diamond bwana kuannounce kusema kwamba yeye na Zuchu walikuwa wanaigiza, kwa maana kwamba hakuna mahusiano baina ya Zuchu na Diamond, kwa maana kwamba watu wapuuze haya ambayo alikuwa akiendelea yeye na Zuchu. Lakini Diamond kipindi fulani alisha kuzungumza kusema kwamba yeye na Zuchu ni mtu na dada yake, alafu baadaye wakaja wakazungumza tena kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba wana mahusiano. Kwa hiyo Diamond amekuwa akiwachanganya tu baadhi ya mashabiki, na ndio maana wamekuwa wakizungumza kusema kwamba Diamond sio mtu wa kumfuatilia hivi sasa kwa kile ambacho anakizungumza. Lakini wengi wamezungumza kusema kwamba hiki ambacho anakizungumza Diamond huenda anamtengeneza mazingira Zuchu, kutokana na Zuchu bana ametambulisha ujio wa albamu yake ya kwanza tokea hapo Wasafi na kusema kwamba ni miongoni mwa albamu ambazo tayari zimeshakamilika, imefikia muda tu mchache ambao atatengeneza mazingira kuachia hiyo albamu yake. Kwa hiyo huenda tu ikawa labda Zuchu na Diamond wameamua kuyafanya haya ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii. Kwanza Zuchu aweze kuuza hii albamu yake, lakini pia kutengeneza mazingira ya kumfanya Diamond aendelee kutrend kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu kipindi fulani hivi Diamond alisha kuzungumza kusema kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wabunifu sana. Kwa hiyo amekuwa akitengeneza haya mambo ili kuweza kujipatia umaarufu, lakini pia kuweza kuendelea kudumu kwenye industry ya muziki, kwa maana kwamba Diamond siku zote anastahili kuendelea kuwa namba moja kwa haya ambayo ameyafanya. Hiyo ni kauli ambayo aliizungumza yeye mwenyewe. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba haya ambayo yanaendelea ni trending tu amezitengeneza, hakuna ukweli wowote. Sasa baada ya yote ambayo ameendelea kwa mitandao ya kijamii, kila mtu kuzungumza lake, tumeona siku ya leo mapya yameibuka kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kushare majibu yake ya afya. Hii ni baada ya kupima bwana, na kipimo kimeonyesha kwamba afya yake ambayo inaonekana kwamba yuko vizuri. Na imekuwa ni kawaida ya wasanii endapo kama wanakuwa wakiachana na wapenzi wao huwa wanakuja kwa mitandao ya kijamii kushare majibu ya vipimo vyao kuonekana kwamba kiafya wako vizuri, kulingana juu ya hiki ambacho kilikuwa kikionekana kwa mzee Diamond kwamba amekuwa akibadilisha badilisha wanawake. Kwa hiyo maneno yalikuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wakimrushia Zuchu kusema kwamba kama ameachana na Diamond basi ni vyema Aende kuiangalia afya yake kwa sababu Diamond sio mwanaume wa mwanamke mmoja, kwa kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye anabadilisha badilisha wanawake kama nguo. Kwa hiyo Zuchu huenda ikawa labda alisikiliza ushauri wa mashabiki zake, na ndio maana leo hii ameamua kushare kipimo cha majibu ya afya yake, kila mtu aone kwamba yu mzima, baada ya kusambaa kwa taarifa kwamba yeye na Diamond wameachana. Ni kitu ambacho kikweli imekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya watu kuamini hiki ambacho kinaendelea, kusema kwamba huenda kuna ukweli hapa unaendelea baina ya Zuchu na Diamond, kwa sababu watu wengi walisema kwamba mnapogombana bwana, mkija kurudiana mapenzi hayawi kama yale ya mwanzo. Kwa hiyo huenda labda Diamond na Zuchu wameamua kugombana tena, na hii sasa huenda Diamond na Zuchu ndio ikawa mazima, kwa maana kwamba hakutokuwa na muendelezo tena wa mahusiano. Lakini pia hata mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani kupitia ukurasa wake wa Twitter inaonekana kwamba kama vile alifurahishwa juu hiki ambacho kimeonekana kwa Diamond na Zuchu, kuonekana kwamba Diamond kama vile ametengeneza mazingira ya kuanza kumtengenezea mazingira ya kumkataa Zuchu. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kwamba Zuchu na mama yake wamekuwa wakitumia nguvu za kishirikina kumloga Diamond ili aweze kujipatia kipato. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekionyesha mwanadada Zuchu juu ya yeye kupima afya yake kimezua sintofahamu na watu kuamini kwamba bwana huenda ikawa labda ni kweli Diamond na Zuchu wameachana kwa hiki ambacho amekionyesha mwanadada Zuchu. Lakini bado mashabiki wanasema kwamba Zuchu yupo mbioni kuachia albamu yake. Kwa hiyo huenda haya ambayo anayafanya ili kuweza kumake attention ili aweze kuuza albamu yake ambayo ni albamu yake ya kwanza tokea aje hapo Wasafi. Na wengine wamezungumza kwamba hivi sasa bwana Zuchu ndiye amebaki pekee ambaye anapeperusha vizuri bendera ya Wasafi. Kwa hiyo ni ngumu sana Diamond kumwachia Zuchu aondoke kirahisi, kwa sababu wasanii wake wote wa kiume hivi sasa kama vile wameanza kudrop hivi kwenye industry ya muziki. Hatumsikii Mbosso siku hizi, hatumsikii Lavalava, D-Voice ndo kabisa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond ni ngumu sana kumwachia Zuchu, na ndio maana Zuchu amekuwa akitamba kwa mzee mzima Diamond. Kwa hiyo watu wengi wanaamini kwamba Zuchu anataka kuachia album na wala hajaachana na Zuchu, amini na Diamond, na ndio maana amekuwa akiyatengeneza haya. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya haya ambayo nimekusogezea. Nadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii ambacho amekianzisha bwana mkubwa Diamond kuweka wazi kusema kwamba yeye bwana na Zuchu hawakuwahi kuwa wapenzi, ila walikuwa tu wakiigiza. Unakubaliana na hii kauli ambayo alizungumza Diamond na unaungana na mwanadada Zuchu juu hiki ambacho amekizungumza kusema kwamba ni bora ameenda kupima afya yake ili kujua afya yake, kwa maana kwamba ameachana mzee mzima Diamond. Nadhani kwamba kuna ukweli wote baina ya Zuchu na Diamond kwamba wameachana juu hiki ambacho kinaendelea, au wanatafuta trending tu ili waweze kujipatia kipato. Drop ya comment juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy mwanzo kufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali ambayo kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanatufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.